Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel tupenda kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba umepita na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niambie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii, na ndivyo ambavyo mnajua kabisa ubora wa klabu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Sasa story hapa ambapo Yanga wameshakwisha kufanya vizuri sana katika misimu ya hapa ambayo imepita, lakini pia msimu wa sasa hivi walishachukua kombe la NBC, ambapo stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka story ya sasa hivi ambayo imetrend sana kwa siku ya leo ni issue kubwa ya TFF kumpiga stop Kisinda, kwa maana hatoshiriki katika swala zima la kucheza mechi za hizi timu. Nakumbuka sasa hivi usajili umeshakwisha kufungwa na Yanga wenyewe wameshakwisha kusema kwamba huyu hapa namzungumzia Kambole kwamba hataweza kushiriki kabisa katika timu ya Yanga tena kwa sababu amepigwa chini. Sasa stories hapa ambapo Yanga wamejaribu kupinga hilo swala, ambapo TFF wamejaribu kupinga hilo swala kwa maana huyu Kisinda hatapigwa chini, lakini pia yani Kambole atazidi kuendelea kwa sababu issue ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ni issue kubwa ya huyu Kisinda kuhakikisha kwamba anapigwa chini na kurudi kwao walipotoka, na kwa maana asijiunge na timu ya Yanga ambapo inaongozwa na rais wa rais hapa namzungumzia Engineer Hersi. Lakini pia swala kubwa limekuwa kwa hapa namzungumzia Maulid Kitenge, amejaribu kulizungumzia hili hapa la limekuwa limezua maswali mengi, kwa nini imekuwa hivi na hivi. Sasa ni kama kauliza swali tu hapa namzungumzia Maulid Kitenge akasema mnamfungia kwa Kisinda kwa nini? Ni kama kauliza swali kwa hawa TFF. Sasa jambo hili limeonekana limezua maswali mengi katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua the way kwa nini huyu anafungiwa, kwa sababu hipi hasa ambayo inaonyesha kwamba inampa umaarufu mkubwa, kwa nini huyu Kisinda anafungiwa. Sasa stories hapa ambayo imehappen this time around na wengi wametaka kujua the way kwa nini huyu Kisinda anafungiwa na kutoshiriki katika timu ya ambayo itafanyika, itakuwa ni timu kati ya Yanga na Azam ambapo itafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kumbuka hata Haji Sunday Manara leo amejaribu kulizungumzia ile hapa na sababu zipo nyingi kadha wa kadha. Kumbuka Kisinda amesainiwa katika timu ya hapa ya Yanga, ilikuwa ni kwa mara nyingine tena kwa sababu ni anarudi nyumbani. Sainiwa siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya saa 5 dakika 59. Sasa inasemekana wazi kwamba hawa Yanga walichelewesha majina kupeleka, sasa Kambole ndo ingetakiwa akatwe, basi Kisinda ndo anakatwa, lakini pia Kambole ndo ataendelea katika timu hiyo. Kumbuka mmoja kati ya wachezaji hapa tishio hapa Tanzania na wana mbio na nguvu kweli za miguu. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, ni kijana kutokea katika nchi ya Kongo, kwa maana huyu ni Mkongomani. Sasa Kisinda ameonekana kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua kwa nini imekuwa hivi na hivi. Sasa Maulid Kitenge akajaribu kuuliza tu swali ili hapa ambalo limezua headline nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka Kisinda ashakwisha kutambulishwa na Engineer Hersi, ambapo siku hiyo mashabiki waliwekwa attention sana, ambapo siku ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya saa 5 na dakika 59, ambapo wengi wametaka kujua kwa nini issue iko hivi na hivi. Sasa Maulid Kitenge naye akajaribu kuliingilia hili hapa kati na kusema kwa nini mnamfungia Kisinda, ni kama Kisinda hajakosea chochote, ni kama kawauliza TFF sababu hipi hasa kwa nini wanamfungia. Sasa TFF sababu yao wamesema kwamba inaonekana wamemtambulisha nje ya usajili. Sasa hili jambo limeonekana limezua gumzo kweli na limezua headline nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa na mihemko ya kutaka kujua kwa nini Kisinda anafanyiwa kuwa hivi. Sasa stories zimekuwa nyingi za hapa na pale kuhusu masuala mazima ya Kisinda, na wengi wametaka kujua the way Kisinda mpaka sasa hivi namna inavyoenda, kwamba atashiriki katika mechi ya Yanga na Azam ambapo itafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Cha msingi tu una mtazamo gani? Nacheka katika upande wa comment, labda je, TFF wanachokifanya ni sahihi zaidi au la? Na ili swala aliuliza Maulid Kitenge walijibu kwa wakati au la? Je, Yanga ni wana makosa au la? Sasa hapo hatujui, tusikilize neno la mwisho kutoka TFF. Je, watasemaje? Na sisi tutazidi kuwajuza hapa, tupo pamoja, usituache sisi kama wana wa Rich Sport, tutazidi kukupa update zote za kimichezo. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, penzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mpira now. Hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi. Tukutane tena muda mwingine.